Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na DC Mwijaku ameweza kuandika hapo ujumbe kwenye Insta story yake akiwaonya watu wote ambao watahudhuria kwenye shughuli ya Aristote ya kufunga ndoa na mke wake leo tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Ni siku maalum kwa Aristote, mzee wa vikao anaenda kufunga ndoa na mke wake kipenzi, mwanamke wake ambaye anamuona kwamba yeye alisema kwamba inabidi usioe mwanamke ambaye unaweza ukaishi naye ukaishi bila alisema, aliandika kwamba ngoja niangalie kwanza kwamba usiwe mwanamke ambaye unaweza hata kama akiondoka kwenye maisha yako utaendelea tu kusurvive, lakini oa mwanamke ambaye akiondoka kwenye maisha yako na wewe unaondoka, maana yake unakufa. Kwa hiyo yeye ameoa mwanamke ambaye siku akimwacha Aristote atakuwa hana maisha tena, atakufa naye kwa sababu anampenda sana. Sasa siku ya leo ni event hiyo, anaenda kuoa mke wake, anaenda kufunga ndoa, kitu ambacho ni kizuri, tunampongeza sana. Tunatamani kuhudhuria lakini hatukupewa mikadi ya mialiko. Kwa hiyo tunamtakia kwamba kila la heri bana kwenye ndoa yako, na Mungu akusimamie, mkadumu sana, kwa sababu wanasema kwamba unaweza mkadumu kwenye mahusiano, umeoana tu kama kawaida mnaishi, lakini mkija kufunga ndoa ndio migogoro inatokea na kuja kuachana, unajua zile. Kwa hiyo sisi tunataka kwamba haya yasitokee, muweze kudumu kama mlivyodumu kipindi hamjafunga ndoa, mkaishi vizuri, mfike mbali zaidi. Mwijaku akaja akasema kwamba akatoa angalizo kwa watu wote watakaohudhuria shughuli ya leo. Akatoa angalizo kwa watu wote watakaohudhuria kwenye shughuli ya leo, akasema kwamba angalizo kwa mastaa wote Tanzania watakaohudhuria harusi ya Aristote leo, msisubutu kumpa mkono Mwambino. Kwamba ijulikane ndio sehemu ya uchawi wake, imeshajulikana ndio sehemu ya uchawi wake kwenye mkono, ukimshika tu umekwenda na maji. Na ukumbini kioa mtu amtangulize okay. Na ukumbini kioa mtu maanake Aristote amtangulize Mungu pia. Asa kwamba huniwezi kiserikali, huniwezi kifedha, huniwezi kimademu wala kiuchawi, kama unabisha nipe mkono. Yaani yeye hicho ndo anachokiaminia. Huyu ni Mwijaku anasema kwamba angalizo kwa mastaa wote watakaohudhuria harusi ya Aristote, msisubutu kumpa mkono Mwambino, imejulikana ndio sehemu ya uchawi wake, na ukumbini kioa mtu Aristote umtangulize Mwenyezi Mungu. Na akaweka bango imeandikwa kwamba huniwezi kiserikali, kifedha, kimademu wala kiuchawi, kama unabisha nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono. Alafu akasema kwamba ameandika Mwijaku, akaja kusema kwamba ameandika Mwijaku. Sasa hapa comments za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu ili angalizo jamani ni la jokes, lakini imeshakuwa ni utani, lakini utani ambao unaelekeana na ukweli na kwa sio vizuri. Kama kweli mtu alikuwa anaongea vitu kama hivyo, uniwezi kiserikali, uniwezi kiuchawi, hapa sasa ndio imeshakuwa trending story. Maana yake yule mwamba pia anakuwa anaonekana vile ana mambo ya kishirikina. Kwa hiyo watu watakuwa wanashangaa kwa anashindwa kumpa mkono kwa sababu sema yeye anaweza kachukua nyota yangu, anaweza kachukua nyota yangu. Sina kwa sio ushikaji sasa hivi aisee. Wanasema kwamba we ni mpuzi tu, hufai popote, fala wewe, mshukuru hata hao, washukuru hata wanaume zako, Konde wanakustiri sana, na mpuzi wewe, Kraus na Simba sijui walikupendia nini hadi wakakuchukua, hauna hata akili hata kidogo. Wanasema kwamba unatamani ungekuwa karibu na Simba, lakini basi ashawatenga, hawezi kuwa na nyie hata siku moja. Wanasema kwamba hii kampeni jamani ni noma sana kikweli, eti uniwezi kiserikali, kiuchawi. Da, Mondi aisee, pole sana kaka, unapitia mengi sana, maadui ni wengi, wanaokushusha, wanaotaka kukushusha ni wengi pia. Wanasema kwamba DC, ala, nimekuelewa sana kaka, uko poa mno, nimeelewa ujumbe wako kaka. Huyu anasema kwamba kumbe Alikiba alikuwa ana maana yake kukataa ule mkono siku zile. Basi ndo nimeelewa maana Alikiba kukataa kumpa mkono, maana angechukuliwa nyota yake, ndo dawa ya mshikaji. Kwamba Alikiba kipindi kile kwenye msiba wa Masogange alipomgeuzia akampa mkono kwa upande huu, kwa hiyo kwamba naye Alikiba alikuwa ameshtukia mchezo akasema kwamba huyu mshikaji nikimpa mkono anaweza akanichota akatembea na nyota yangu. Kwa hiyo Alikiba akawa amegeuza mkono, vitu kama vile. Kwa hiyo anasema kwamba nimegundua DIAMOND ndio dawa yake. Unasema kwamba Mavoko itakuwa alimpa mkono maskini wa Mungu, ndio maana mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi, hajulikani duniani wala mbinguni. Muziki kwake umekuwa ni mgumu, akitoa ngoma haitembei. Ametoa mini tape lakini haikufika popote. Kumbe nyota yuko kwa DIAMOND Platnumz, maskini wa Mungu. Da!
I say sio wa kumpa mkono kabisa huyu mwamba. Unasema kwamba ni mwendo akiba kugeuza tu mkono, hakuna kukubali kumpatia mkono huyu mwamba, ni mnafiki na mchai mkubwa sana. Unasema kama mkiitwa wapumbafu mnazila wakati mchonganishi kama wachonganishi kama wakina Amina hivi, yani unaongea mambo ya kipuzi mwanaume mzima, yani sikupendi wewe Mwijaku hata kidogo. Unasema kwamba mteja apewe mkono, tumeshamjua akili yake na dawa zake ziko mikononi. Sisi asivi ni mwendo wa kumgeuzia au kumpa viwiko. Unasema kwamba kuna akili huna akili mpumbafu wewe. Eti wanajiita kioo cha jamii, watu wanakutegemea kwa utoaji wa habari, lakini bado unakuwa unaongea mambo ya kipuuzi kama haya. Yaani sikupendi Mwijaku, sikupendi. Pambana hali yako wewe mbwa. Unasema kwamba imeisha hiyo baba, tumeshamjua mwamba anatumia dawa mikononi, akipaka dawa mikononi anachukua nyota yako, tumeshamshtukia na hatuwezi kukubali upuuzi kama huo. Huyu anasema kwamba tunaokujua wewe hatushangai kumshobokea Diamond kila siku, mtu hakujibu wala nini. Wewe ni mpuzi tu, kaa pembeni. Unasema kwamba wewe pambana tu kivyako, usimfundishe mtu mzima mwenzio kitu cha kufanya. Mtoto wa kiume afundishwi. Kaa na upumbavu wako wewe DC, tumeshakuelewa na wala hatutaki kukusikiliza. Sasa acha kutufundisha uoga na pia acha chuki, duniani tunapita tu mzee. Kwa nini kumchukia mwenzako ambaye hana issue na wewe? Nasema Mwambino ni nani jamani? Nataka kujua Mwambino ndo nani. Kila siku namtaja Mwambino lakini simjui ni nani eti. Unasema kwamba acha bange hizo wewe. Unasema kwamba Mwijaku unakera sio poa aisee, unakera sio poa aisee brother. Wanasema kabisa tumeshamjua mwamba ndo kaida yake kuroga watu kwa kutumia mikono. Wanasema kwamba umenichekesha sana aisee Mwijaku wetu, unizidi kihera, unizidi kiserikali, unizidi kimadem, unizidi kiuchumi. Mimi niko kila kitu sawa. Hiyo ni hashtag jamani, sasa hivi natembea kwenda kwa Mondi kwamba alisema kwamba unizidi kwa pesa, unizidi kihera, unizidi kwa kila kitu. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Ndio kutoka subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.